Basi kwa wakati nimkaribishe dada Joyce naye atupe ushuhuda wake juu ya yale ambayo Mungu ametenda kwa mwaka huu wa 2024. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nina mambo mengi sana ya kumshukuru Mungu kwa yale makuu ambayo ameyafanya ndani ya mwaka 2024. Lakini siku ya leo naomba niliseme jambo moja tu katika mengi ambayo Mungu amenitendea.
Amen.
Ninamshukuru Mungu. 2024 ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwangu. Kwa sehemu ulikuwa ni mgumu sana. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu ameona ni uvuke salama salmini. Nakumbuka tarehe 17 ya mwezi wa 7, mama yangu mzazi alipata ajali mbaya. Alikuwa anatokea Dar es Salaam anaelekea Katavi kwenye huduma. Kule ndiko ambako tunaishi kwa sasa. Yeye ni mama mchungaji. Kwa hiyo alikuwa amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 85.
Yeah.
Kwa hiyo alivyotoka kwenye maadhimisho ile Jumapili, Jumatatu akawa ameenda kukata tiketi ya kuondoka. Na alipokata Jumatatu, Jumanne jioni akaanza safari. Wakatoka hapa vizuri mpaka maeneo ya Tabora. Tabora walifika alfajiri. Walipofika pale gari, na maana kuna abiria wanaoshuka pale na nini. Baadaye gari ikawa imeanza safari kuelekea Katavi. Walipofika maeneo ya Sikonge, hapo kuna kijiji hapo katikati nimesahau jina, ile gari ikawa imepata ajali mbaya. Pembeni mwa barabara kuna lori lilikuwa limepaki. Naomba nisitaje aina ya gari, nisitaje ehe.
Yeah.
Pembeni ya gari, pembeni ya barabara kuna gari lilipaki ambalo lilikuwa ni gari, haya magari yanabeba simenti, ya mizigo.
Cement, yeah, magari makubwa mizigo.
Kwa ile gari imepaki pembeni. Na hiyo gari ambayo alikuwa amepanda mama ni kama ilikuwa imetoka kwenye kizuizi fulani vile yale mageti ambayo wanayaweka. Kwa ile gari ikawa imetoka ile basi. Wakati imetoka tu ndo dereva anakuja kukutana na lori ambalo limebeba simenti.
Na hiyo lori.
Ikawa imepaki pale. Kwa dereva anakuja kushtuka, yani anataka sasa ajaribu kuovertake ile gari ambayo ilikuwa imepaki. Kwenye kutaka kuiovertake akakuta mbele yake kuna gari nyingine inakuja na yenyewe iko speed. Sasa akili ilimjia haraka haraka arudi huko alikotokea. Wakati anajaribu kurudi huko alikotokea akajikuta ameshaingia ile gari ile ambayo ilikuwa imepaki.
Iliyopaki.
Yeye mwenyewe akaingia. Na alivyoingia ile gari ikawa inaenda inachana lile basi ambalo walikuwa wamepanda. Na mama alikuwa amekaa siti ya 12 kutoka kwa kondakta.
Kwa dereva.
Alikuwa amekaa siti ya 12. Kwa hiyo ina maana ile gari ilienda inakata inakata ile basi inakata inafumua mpaka yale mabuti. Sasa baada ya ile tukio lile kutokea, ile gari ambayo ilikuwa imepaki hapo mbele ikawa inakata miguu ya watu, yani inakata miguu ya watu. Waliofariki walifariki pale pale, lakini mama yeye alisagika miguu yote yote miwili ikawa imesagika. Baada ya muda wakawa wamechukuliwa wamepelekwa hospitali. Kufika pale, kutokana na damu ilimwagika muda mrefu, sasa ikapelekea kwamba wamfanyie upasuaji, wakate ile miguu. Umeona, na walifikia hayo maamuzi baada ya kuona damu imemwagika nyingi. Na namna ya kuwapata ndugu zake kwa muda huo watoe maamuzi ni ngumu.
Ni ngumu.
Mimi nipo Katavi, baba alikuwa ameenda Tabora, lakini alikuwa vijijini huko kwa ndugu zake. Na namna ya kumpata na wenyewe ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo wakaangalia usalama wa mama zaidi, wakaona wamkate miguu yote miwili, na wakawa wamemkata maeneo ya juu ya magoti, yani waliondoa ile goti lote kushuka chini.
Ni ngumu. Goti lote.
Sasa baadaye mimi nakuja kupata taarifa mida kama ya saa 5 asubuhi, nikapata hizo taarifa kwamba mama amepata ajali mbaya. Na wakati anasafiri aliondoka na mtoto mdogo wa miaka 6.
Yeah.
Basi wakawa wamefikishwa hospitalini, mtoto yeye hakuwa ameumia sana, akawa amefikishwa tu kwenye wodi ya watoto, ila mama yeye akawa amepelekwa ICU.
ICU.
Kwa hiyo nikapata nafasi ya kufika hospitalini kwa mama. Niliingia saa 7 usiku. Namuuliza baba, mama anaendeleaje? Anasema mama ni anaendelea vizuri, ni miguu tu imechubuka kidogo, kwa hiyo anasikia maumivu. Nikamwambia ameumia miguu tu alafu anampeleka ICU? Mbona ni kitu ambacho mimi akiniingia akilini, kwa sababu ninajua ICU ni chumba cha wagonjwa mahututi ambao wanahitaji uangalizi wa karibu.
Yeah. Wagonjwa mahututi.
Sasa nikaona nisiendelee kuuliza. Nikamwambia tunaweza nikamwona, akasema saizi ni usiku, hawawezi kukuruhusu kuingia.
Ndio.
Kabidi mimi niingie tu saudini kwa mtoto nikamuone. Nilipofika mle wodini nakuta mtoto naye amelala, ni kama ana wenge wenge fulani hivi, kuna muda anashuka kama analia. Lakini yule kuna mtu ambaye alikuwa amejitokeza Kulala na mwanangu.
Ndiyo.
Huyo mtu mdogo wangu wa kike ambaye ananifuata mimi alijaribu kuposti mitandaoni. Yeye mdogo wangu ni mfanyabiashara mitandaoni, kwa hiyo watu wengi wanamfahamu.
Yeah.
Akawa ameposti, jamani, nina mama yangu amepata ajali, yuko hospitali fulani hapo Tabora. Naomba wadau wangu ambao mko Tabora msogee pale muangalie mama yangu.
Yuko na mtoto.
Yuko na mtoto. Kweli watu walifika. Na miongoni mwa watu waliofika mmoja akasema mimi sitoondoka, nitalala na mtoto mpaka mama yake na mtoto atakapofika.
Mm. Mm.
Kweli nikawa nimeingia pale saa 7 usiku, nikamwona mtoto alikuwa yani ameumia kichwani, alikuwa amevimba vimba sana kichwani.
Mm.
Naona ni kwa sababu mtoto anavyoelezea na aliyefanya tupatikane ni mtoto.
Mm, yeah.
Alielezea anapatikana wapi, mimi ni nani.
Mm.
Yaani alielezea tukio zima, anatokea wapi, anaenda wapi, jina lake, alikuwa na nani.
Mm.
Kwa kitu ambacho kilipelekea mpaka kule ICU akapata jina la mama kupitia yule mtoto.
Mm. Kupitia mtoto.
Kwamba kumbe huyu mgonjwa tuliye naye anaitwa fulani.
Mm.
Basi yule dada ambaye alikuwa amelala na mtoto akawa amenipokea kweli. Kaniambia jikaze, mtoto anaendelea vizuri sana, ila pole, mama yeye ameumia sana, wamemkata miguu yote.
Mm. Mm.
Nikamwambia yule dada, unasemaje? Wamemkata miguu yote. Nani amekwambia? Wewe umemsikia nani?
Mm.
Akasema babako alikuja akawa ameenda ICU na alivyorudi akawa ametupa taarifa kwamba mama hana miguu.
Mm. Mm.
Mimi sikuamini. Kwa sababu niliondoka huku mwezi wa 6, nilimwacha mama mwezi wa 6 mwishoni kabisa.
Yeah. Mm.
Nilimwacha mama, mwanangu alikuwa amefanyiwa operation ya pua, operation ya pua na koo, alikuwa na tonsil.
Mm.
Sasa zikawa zimekuwa sugu.
Mm.
Baada ya kufanyiwa operation, mimi nikaomba nirudi kazini na nikamwacha mama na mtoto ili baada ya wiki natakiwa arudi tena kuonana na daktari.
Ndiyo. Mm. Yeah.
Sasa nimemwacha mama ni mzima, umeona, na mtoto wote ni mzima, mama na miguu yake tumeagana vizuri.
Mm. Mm.
Alafu leo mtu anakuja kuniambia mama hana miguu.
Hana miguu.
Hana miguu.
Mm.
Na kitendo ambacho kwenye mwezi wa 4 niliumwa sana, niliumwa sana. Yeye mama ndo alikuwa ananiuguza, analetea chakula hospitali, anarudi kulala na mtoto nyumbani.
Mm. Mm.
Niliumwa kuanzia mwezi huo wa 4 mpaka mwezi wa 6 mwishoni, ambako nikajikaza kuja Dar es Salaam ili mtoto afanyiwe operation.
Ndiyo.
Umeona? Nilivyorudi sasa kule kazini kwangu, nilikaa kama wiki chache tu ndo napigiwa simu mama anaumwa.
Mm.
Mama amepata hiyo ajali mbaya.
Ajali hiyo yao.
Basi ikabidi nilale pale. Kufika saa 10 nikampigia mdogo wangu wa kiume ambaye yeye ndo wa mwisho kwetu kuzaliwa.
Mm.
Nikamwambia naomba uniambie ukweli.
Mm.
Unajua nini kuhusu mama?
Mm.
Akaniuliza uko wapi sasa hivi? Nikamwambia niko wodini.
Mm.
Na baba yuko wapi? Nikamwambia baba alitoka kulala nje kwenye zile nyumba ambazo wanalala wageni, yani ambao wanakuwa wanauguza.
Mm. Wageni. Mm.
Nikamwambia baba yupo nje. Akaniambia ulivyoonana na baba amekwambia nini?
Mm.
Nikamwambia mimi kaniambia tu mama amechubuka kidogo na anasikia maumivu, yuko ICU.
Ndiyo. Mm.
Lakini taarifa nilizozipata nikiwa hapa, nimepata taarifa kwamba mama hana miguu.
Mm.
Kwa hiyo niliona nikuulize wewe unalifahamu hili? Akaniambia dada, ni kweli mama yetu hana miguu tena.
Mm.
Yaani nilikuwa kama naota.
Mm.
Nikatoka mle wodini, yani ninatetemeka. Natetemeka kwa kiasi ambacho yani nashindwa kuelezea ile hali imetokea wapi.
Mm.
Kabidi niseme ninamfuata baba kule alikolala nje.
Yeah.
Niende nikamuulize, ninachokisikia ni kweli? Na kama ni kweli, kwa nini alinificha mpaka mimi nafika hapa hospitalini?
Ndio najua.
Yaani niliondoka ninalia, natetemeka, naongea peke yangu. Nikawa nimefika, kufika ile eneo ambalo baba alikuwa amelala, kwa sababu alikuwa amechelewa kwenda kulala, kwa alikuta ile nyumba imejaa na wanalala tu chini.
Mm.
Kwa hiyo nikamkuta amelala mlangoni kabisa pa kuingilia na wamepiga tu rafu.
Mm. Mm.
Nikamwangalia hali alionayo pale. Yaani nikajisikia vibaya tena. Nikasema mbona baba anateseka zaidi kuliko mimi?
Mm.
Yaani moyoni naongea, nikimuona alivyolala, baridi ni kali, yani amejikunyata, ameingiza mikono kwenye sweta lake, yani anasikia baridi, yani kwamba ni mtu anaonekana yani niko kwenye mateso makubwa. Na sauti yake pia ilikuwa imeshakauka, alikuwa anaongea kwa sauti ya chini sana. Nilivyomuona baba kwa kweli nilijikuta mimi nina afadhali. Angalau niko wodini ninalala hata kitandani tena ndani ya neti. Nikasema nikienda kumsemesha baba hiki ninachotaka kumsemesha ninaweza nikamkosa, kwa sababu najua hivyo kwenye maumivu makali.
Mm.
Alafu mimi niende pale nianze kulia kwa uchungu kwamba kwa nini hajaniambia, nitakuwa nimemkosea sana baba.
Mm.
Mimi nikaondoka kurudi wodini, ila natetemeka, nalia nalia.
Mm.
Kufika mida ya asubuhi saa 12 baba akanifuata.
Mm.
Akanifuata mle wodini, akaniambia nimesha kuombea kwa manesi, twende kamuone mama.
Haniambii chochote.
Chochote. Yeah.
Nikaenda mpaka pale, moyo wangu hauna amani, hauna amani kabisa kwa wakati huo.
Mm.
Ila nililia sana ile baada ya kupata taarifa.
Mm.
Nililia mpaka panakucha.
Mm.
Nililia nisiamini, nalilia ninachokisikia ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo saa 12 nikapata nafasi ya kuingia. Ila kwa kuwa nilikuwa nimeshalia, kuna hali fulani ya utulivu niliipata.
Ya utulivu ya. Mm.
Na nikajiongoza, yani kujisemea mimi mwenyewe kwamba sitaki kulia mbele ya mama.
Ndiyo.
Nikasema hivyo moyoni mwangu kwamba sitaki kulia mbele ya mama. Nikawa nimeingia kweli, kufika pale nikamuona mama akiwa amelala, amevimba sana.
Mm.
Nikimwangalia kweli mama yangu yuko nusu, miguu hana. Yaani sijui tu nisemaje. Yaani sikuamini, lakini pia nilishindwa kulia mbele ya kitanda cha mama.
Mm.
Nikaenda kwa wauguzi, nikawauliza kama mama ameshaamka, wakaniambia ameamka, we muite. Namsogelea, nikawa namuita kwa sauti ya chini sana. Baadaye ndo manesi wakaja wakamuita, na kwa kuwa alikuwa ameshavimba sana, kuna jicho moja likawa halifunguki, yani likawa kama limevimba limeshikana sana.
Mm.
Nesi akawa amejitahidi kulifumbua lile jicho.
Mm.
Kamkuta tu yuko, si unajua ukishatoka kulala na ulikuwa kwenye hali fulani ya msukosuko.
Ya koma ya.
Kwa hiyo akawa na damu eneo fulani, akawa namuona tu ana damu pamevimba, sijajua, ila mpasuko sioni ilo eneo la mdomoni. Nikaona ana uchafu mwingi machoni. Nilikuwa nina kitambaa ambacho nilitembea nacho, kawa nimeenda kukifua kile kitambaa, ikabidi nimsafishie mama.
Mm.
Nikamsafisha vizuri, akawa ameweza kufumbua macho na akaniona. Yaani akatabasamu.
Mm. Mm.
Ikabidi tu nimkumbatie, nikamwambia mama nakupenda sana.
Mm.
Akaniambia asante. Ila baada hapo alinishika kwa nguvu. Mimi mama yangu ni mwana maombi sana.
Mm. Yeah.
Alinishika kwa nguvu, akaanza kuniombea. Aliniombea na nilijua ananiombea kwa sababu kadri muda unavyoenda nilikuwa naona ananishika kwa nguvu sana.
Mm. Mm.
Ananishika kwa nguvu. Nikamwambia rafiki yangu najua unaniombea.
Mm.
Akasema tu Aliomba, aliomba, aliomba.
Mm.
Alivyomaliza kwamba kuna maneno fulani alinitamkia.
Mm.
Nikayapokea yale maneno. Na wakati ananitamkia yale maneno ndio nikagundua kumbe hata meno hana. Yalitoka meno 4.
Yeah.
Basi nikatoka pale nikamwambia naomba nikuletee uji unywe, alikataa. Akaniambia tu wakati wangu bado, hakuongea tena mpaka naondoka ICU.
Mm.
Kwa hiyo ikawa sasa ni kitendo cha kuingia kumpelekea uji nini.
Mm.
Basi kadri siku zilivyozidi kwenda tukiwa pale hospitalini, mtoto wangu akawa ameruhusiwa, hatuna pa kwenda.
Mm.
Tuko hospitalini na tukaanza kusaidiwa na wale watu wa kule ambao hawatujui, ila kila anayeingia kuona tukio lile anaguswa, anakuja hospitalini anatutafuta.
Mm. Wanaguswa.
Tulikula chakula kizuri tukiwa hospitalini, japo unajua ile uwezi ukala kama ambavyo ukiwa huna shida.
Ukafurahia ukiwa una shida.
Ila ndugu zetu ambao walikuwa wametokea kijijini zaidi kuja pale walikuwa wanakula. Tulikula asubuhi, mchana mpaka usiku.
Mm. Mm.
Tulipata sehemu ya kulala. Kuna dada moja yuko pale anaitwa Sayuni, anasali TAG Kitete pale Tabora.
Mm.
Yule dada alitupokea akasema naomba mje nyumbani kwangu, mtakaa pale nyumbani kwangu mpaka mama atakaporuhusiwa.
Mm.
Na yeye alipata namba kwa mtu huyo, mtu ambaye na yeye pia hanijui. Alisikia tu kuna mtoto mama mchungaji yuko Tabora anauguza, mama mchungaji amepata ajali mbaya. Yule dada akapewa namba yangu akasema mimi na rafiki yangu yuko Tabora.
Mm.
Kweli akawa amechukua namba yangu akamtumia rafiki yake. Baada ya muda fulani mama karuhusiwa wodini. Kwa tukawa tumefanya booking ya ndege kwa sababu hawezi tena kutembea.
Hawezi kutembea.
Tukawa tumefanya booking ya ndege ili aweze kuja Dar es Salaam kwa sababu alikuwa ameandikiwa kuja huku kutokana na hali yake ilikuwa inabadilika mara kwa mara. Kwa hiyo tukiwa tunasubiria, zimebaki kama siku 4 mama aondoke kwa ndege.
Yeah.
Siku moja nikamwambia mama, Jumapili tutaenda kanisani. Kwa hiyo inabidi kesho nikakutafutie gauni nzuri ya kuvaa Jumapili kwenda kumshukuru Mungu kwa kukutoa salama kwenye ile ajali.
Mm.
Akasema sawa. Basi nikawa nimepanda kitandani nilale naye. Na hiyo siku mtoto wangu kwa mara ya kwanza alikubali kulala na bibi yake, lakini waga anakataa. Tangu bibi kapata ajali hataki hata kumuona.
Mm. Mm.
Basi na kwa maelezo hayo ni kwa sababu alishuhudia miguu ya bibi yake. Alishuhudia.
Aliona mateso.
Na akaniambia mama, sijui jana nimeota, yani alivyoamka ile asubuhi ambako ndo nilikuwa nimefika Tabora. Ananiambia sijui nimeota, nikamwambia umeota nini? Sijui nimeota, sijui nimeona nini. Jana ile gari ilipopata ajali, ikaja ambulance kutuchukua.
Mimi nikaingia, kuna watu wakanibeba, lakini nikiangalia simuoni bibi. Baada ya muda nikaona wanamuingiza bibi, miguu yake ikiwa ipo nyanga nyanga. Sasa sijui ni kweli au mimi nimeota. Mtoto ananiuliza hicho kitu. Nikamwambia ni kweli bibi hana miguu. Kwa sababu niliona hata nikimdanganya haitasaidia.
Haitasaidia, ndio.
Ni mtoto mwenye akili sana, anajitambua. Kwa hiyo baadaye angekuwa na maswali mengi ambayo mimi, ana miaka 6 sasa hivi.
Ana umri gani?
Angekuwa na maswali mengi ambayo mimi baadaye ingekuwa ni ngumu namna kumjibu.
Ya.
Angeniuliza kwa nini umenidanganya? Umeona, ningeshindwa nimjibu nini? Kwa hiyo nikamwambia ni kweli bibi hana miguu. Hana miguu, wamemkata wapi? Nikamwambia wamemkatia hapa. Mtoto akaniambia afadhali. Mimi nikageuka nikamwangalia. Nikamwambia kwa nini unasema afadhali na mama yangu hana miguu? Naye akageuka akaniambia we mama, we badala ushukuru miguu wamemkata hapa, wangemkatia huku je? Angetembeaje? Bora wamemkatia hapa. Yale machozi niliyolia usiku kucha tangu nipata taarifa nikajikuta kama yanaisha. Kwa sababu kauli aliyoniambia yule mtoto, mimi sikuona huo ukuu ambao Mungu ameufanya hata kwa ile miguu kubaki kidogo, mimi sikuona.
Mtoto ya mshukuru.
Nilikuwa nalia kwa maumivu makali, lakini mtoto aliona ukuu ambao Mungu ameufanya.
Kuona.
Anasema si bora wangemkata huku angetembeaje? Kwa hiyo hiyo siku tukawa sasa tumepumzika, nimelala namkagua mtoto majeraha yake, namkagua mama nimempa mgongo, namkagua mtoto majeraha yake yanaendeleaje. Mara ghafla kuna kimya fulani kikatokea ambacho sikukielewa. Ikabidi nigeuke niite mama. Mama akaitika, akainua macho akaniangalia, akashusha macho, hakuongea tena. Nikaanza kusema kwanza kabla ya hapo niliona amekaa kimya sana, ikabidi nianze kumshika.
Kumshika.
Sijui tu kitu gani kilinijia nimshike, nikamshika. Mapaja ni ya baridi mno. Kumshika mikononi ni wa baridi mno. Napeleka mkono shingoni, kwenda tumboni naona joto la mbali, ni kama mtu anaishia.
Endelea, endelea.
Ni kama mtu anaishia.
Endelea.
Ikabidi nitoke niende kumuita yule dada ambaye alikuwa ametupokea. Ikabidi tuje pale, tukaanza kukemea ile roho, kukemea. Mimi nikabidi nimpigie baba nimueleze. Kabla sijamaliza hata kuongea na baba, hali ya mama ikawa mbaya. Yule dada aliyetupokea akaniita kwa sauti kubwa mno. Nikarudi chumbani, nakuta mama amekakamaa. Mdomo umeenda pembeni na shingo, alafu na macho kiini kile kimeshapanda.
Ndio.
Ikabidi dada aseme twende tumpeleke hospitali. Namshukuru Mungu dada alikuwa na usafiri. Yule dada akawa ametupeleka hospitali. Kufika pale mama yani wanamlaza ndio mikono kabisa, yani imeshalegea yeye.
Imeshalegea.
Wakaanza pale kumpa huduma ya kwanza, wakaanza kujaribu kupampu moyo na nini. Baadaye tu wakamuita dada wakamwambia, yani walikuwa wameshazungusha mpaka ile pazia la kijani. Manesi wanasema huyu tayari. Ila kuna dokta mmoja akasema hebu tuendelee, tujaribu tena na tena.
Tuendelee.
Baadaye akawa amechukuliwa amerudishwa ICU. Na majibu yalikuwa ametoka ICU anasema mngechelewa dakika 10 tu mama alikuwa angewaacha mkiwa naye nyumbani.
Angewaacha.
Kwa mama akarudi ICU na akawa wamekaa kikao, akaamua kwamba hatotoka mpaka siku itakapofika ya yeye kuja huku kwa ajili ya matibabu.
Kwa ajili ya matibabu.
Siku ilifika, tukamleta mama, tukafika hospitalini, wakamfanyia vipimo vyote. Shida iliyokuja kuonekana, alionekana kwa sababu alikuwa anazimia mara kwa mara. Akitaka kujisogeza anazimia. Akitaka kugeuka anazimia. Kwa hiyo mpaka umwekee oxygen. Baada kama dakika 5, 10 mnaona kama kuna mtu yani kama anarejea kwenye hali ya kawaida yeye.
Ndo anarejea.
Basi baada ya hapo, baada ya kuchekiwa vipimo vyote ikaonekana kuna bonge la damu lilikuwa limeganda kwenye mapafu.
Ah, okay.
Kwa hiyo ikabidi achomwe sindano ambayo ilibidi iende kuyeyusha ile damu. Na hizo dawa nilizokuwa nimeandikiwa nikaambiwa ipo ya milioni 1.5 ambayo akichoma inaweza kumletea madhara, kwamba ile damu itakapoyeyuka haijulikani itapitia wapi. Kwa hiyo daktari akaniambia hii dawa sawa ya bei rahisi, lakini ikifika kichwani, yani kama damu ikiwa ile inayeyuka inaweza kukimbilia kichwani kaleta shida kubwa zaidi.
Kichwani.
Ila nikaambiwa iko dawa ya milioni 3.5 ambayo yenyewe akichoma ina usalama, haina madhara makubwa. Milioni 3. Lakini namshukuru Mungu alifanya muujiza, milioni 3 ikapatikana. Na nilipoenda Kariakoo kutafuta hizo dawa nilipata kwa milioni 2.600,000.
Amen.
Na wakati huo nilikuwa nimeshailipa milioni 3 kamili. Nilikuwa nimeilipa. Ila kabla sijaingia kwenye hilo duka, nyuma kulikuwa kuna duka lingine. Huyu ambaye nimempa milioni 3 tulikuwa tumesha promisiana kwamba hiyo kesho yake angenipa hiyo dawa. Kwa hiyo wakati ninaenda dukani alikuwa hajafika. Ikabidi nitafute duka lingine nikapata. Kuulizia ile dawa nikaambiwa hapa hatuna, ila nitaendelea kuulizia. Nikamwambia basi sawa. Na yule mwenye milioni 3 akawa ameshafika akanipigia, njoo nipo dukani.
Ninafika pale ninalipa hela, wanahesabu, wanamaliza kuhesabu hela, napigiwa simu duka la nyuma, ninaambiwa kwamba dawa ipo shilingi ngapi?
Mm.
Akaniambia 2,600,000.
Mm.
Afu hela nimeikabidhi na wameshahesabu.
Mm.
Ile kwa kweli nilivaa ujasiri.
Mm.
Nikasema inabakia lakini ni nyingi sana.
Mm.
Nikamwambia kaka nimegairi.
Ndiyo.
Naomba hiyo pesa. Kwa nini? Nikamwambia wewe nipatie. Nikamwambia kabisa kwa kweli niongee uongo. Nikamwambia daktari kule ameshapata dawa na ananiambia anamchoma sasa hivi. Kwa hiyo naomba tu nirudishie pesa.
Mm.
Wewe dada wewe amekuuza kwa shilingi ngapi? Mimi sijui. Yeye ananiambia kule anamchoma. Yaani sikuwa na namna.
Ndiyo.
Lakini kwangu kwa muda huo ilikuwa ni kubwa sana.
Ilikuwa kubwa eh.
Yaani kaka alifanya kama amepata shock.
Mm.
3,000,000 ipo kwenye drawer ameshaiweka.
Kwenye draw.
Kwa anataka aje aiandikie order itoke kule ije hapo alipo.
Mm.
Yaani yule kaka akaniambia wewe dada kuna matapeli hapa mjini.
Mm.
Nikamwambia naona. Japo lile neno liliniingia nikasema kweli.
Mm.
Kule nyuma ninaporudi kwenda kuchukua hiyo dawa ya 2,600,000.
Matapeli. Mm.
Hivi nikipewa ambayo sio.
Eh.
Nikamwambia kaka naomba. Akachukua ile hela akanipatia. Akanambia ila kuwa makini, hapa ni mjini, ukikwama na kukaribisha.
Mm.
Niliondoka pale nikamwambia Mungu nisamehe.
Mm.
Ninafanya kwa sababu naona hata lakini kwangu ni muujiza.
Mm.
Hospitali alipo kuna bili zaidi ya 1.5 milioni.
Mm.
Naitolea wapi? Mimi ndio mtoto wa kwanza wa mama yangu.
Mm.
Ni mtoto wa kwanza. Sasa nikawaza nipo hapa sina kazi, inabidi kazi nisimame kwanza kwa muda ili nimuuguze mama.
Yeah.
Nikawa nimerudi nikapata ile dawa, nikamtumia dokta akasema ndio yenyewe, nikalipa ile hela, nikaenda ili mama apate kuchoma.
Yeah.
Baada ya kuchoma mama akawa anaendelea vizuri, akaandikiwa dawa za kunywa kila siku kuendelea kuyeyusha ile damu taratibu.
Kawa vizuri. Mm.
Baada ya siku mbili tatu tukaruhusiwa kurudi nyumbani.
Nyumbani. Yeah.
Sasa hapo mtihani ukawa kwenye vidonda, mtihani ukawa kwenye kumuogesha mama, mtihani, yani mambo yakawa ni mengi ni mengi ambayo sijawahi kuyapitia.
Mm. Ni mapya. Mm.
Na kipindi cha mwanzoni nalia, namwambia Mungu, mimi umeniamini kupita katika hili.
Mm.
Nikiangalia mwili ni mdogo, ndugu mtangazaji, kama unavyoniona, lakini nikawaza lile jukumu ambalo Mungu amenipa, niliona kabisa sistahili mimi yaani kulibeba lile jukumu.
Ndiyo. Mm. Amekupa. Mm.
Kuna ile siku tunaondoka kutoka Tabora, nalia mbele ya yule dada ambaye ametupokea, namwambia nimekuzoea, umekuwa kama dada. Mama akipata changamoto huko hapa unanisaidia, naenda kule mimi nitakuwaje?
Mm. Mm.
Tena akanisisitiza akasema, yani mama asije akarudi hospitali.
Yeah.
Akiruhusiwa wewe ndio una jukumu la kuhakikisha mama yuko vizuri.
Mm.
Isije katokea mama amerudi hospitalini kwa sababu ana mawazo, sijui kuna nini.
Amen. Mm.
Hicho kitu hatakiwi. Mama anatakiwa kula vizuri, mama anatakiwa apate muda wa kupumzika, lakini anatakiwa kufanya kazi hata kama bado yupo kwenye hali hiyo.
Akitakiwe ndio. Mm. Mm.
Mpeni kazi ndogo ndogo afanye.
Mm.
Basi sasa nikaanza kuwaza yale majukumu aliyonipa yule dada, naambiwa mama asirudi hospitali tena. Sasa mimi nafanyaje?
Mm.
Lakini Mungu alinipa hekima ya hali ya juu, namna ya kukaa na mama ili mama awe na amani, tusilie mbele yake.
Mm.
Kuna muda kwa mfano inapofika wakati labda wa kuoga, kitu ambacho alishazoea kuoga mwenyewe, mnamuona anaenda anaoga mwenyewe.
Mm. Jiogesha mwenyewe.
Safari hii inabidi wewe ndio muogeshe. Na ana vidonda ambavyo pia havitakiwi kulowana.
Mm. Tukikuloana.
Mama ni mzito. Yaani namhudumiaje? Namuogeshaje maji yasiingie? Na mwingine nikapata na nilio ufunuo, natafuta mfuko navalisha kwenye vile vidonda.
Mm.
Alafu ndo naanza kumfuta na mfuta maji yasiingie.
Mm.
Yaani kuna mazingira tuliyapitia magumu mimi pamoja na wadogo zangu na baba.
Nasingia. Mm.
Tuliyapitia, lakini pia tukuwahi kulia mbele ya mama. Kila mtu alikuwa anatafuta sehemu yake ambayo anaweza kaenda kalia.
Yeah. Ya kwenda kulilia. Mm.
Usiku nilikuwa nikilala na mama, nikishtuka namuona vile ambavyo tayari ameshakuwa mfupi. Yaani niliogopa, bado namuogopa Mungu kupitia lile tukio.
Mm. Mm.
Lakini kuna muda nilikubali, nikasema Mungu, kama yeye mwenyewe anasema huu mwili ni wa hapa, nitauacha hapa, kwa nini mimi nisikubali naye?
Yeah. Mm. Ni wa hapa.
Nikamwambia Mungu, wewe ni mfinyanzi.
Mm. Mm.
Ulimfinyanga mamangu akiwa na miguu miwili na leo mfinyange vingine tena.
Mfinyange hivi.
Kwa kweli nikajikuta kuna muda najitia nguvu, najitia moyo, namhudumia mama pamoja na wadogo zangu, tunapiga story.
Mm. Uh. Mm.
Hatimaye mama amekuwa vizuri, sasa hivi anaendelea vizuri. Ila kuna vitu navimisi. Na mimi kumnunulia mama yangu viatu.
Mm.
Wakati nipo kazini, mamangu ni mama mchungaji. Na nikawa nasema sitaki mama yangu apite madhabahuni akiwa na viatu ambavyo havieleweki.
Havieleweki. Mm.
Nikawa najitahidi kununua viatu vya mama na hakikisha na sendo za kuogea au kama ni ya kutokea, lakini nahakikisha kuna viatu vizuri ambavyo naweza kavaa madhabahuni akaonekana ni mama mchungaji.
Mm. Mm. Mm.
Muda mwingine kuna viatu vinatoka fashion mpya, natamani na mimi niwe navyo, lakini nasema mama yangu ni mama mchungaji, anatakiwa kuonekana vizuri.
Mama. Mm.
Mimi ni binti yake, nafanya kazi. Kwa nini mama aonekane tofauti?
Mm.
Nakumbuka kuna viatu nilimpa kwanza hela. Mama, unajua ni wa mama. Mama kanunue basi kiatu. Mambo mengi yanaingiliana, baadaye uone viatu.
Ndiyo.
Mama vipi? Ah, yani ile hela mimi 1 2 3 nikajikuta nimeitumia.
Mm.
Kwa baadaye nikaanza kwenda kununua mimi mwenyewe.
Mm.
Kuna kiatu nilikipenda sana, nikamnunulia, nikamletea, nikamwambia hichi kiatu nimekipenda.
Mm.
Ila ipo siku nitakinunua nikipata pesa.
Basi mama akawa navipenda sana mpaka leo navipenda. Sikufanikiwa kupata pesa ya kuvinunua vile viatu. Kwa ninamisi sana kumnunulia mamangu viatu.
Mm.
Nikienda mimi kununua natamani, mamangu angekuwa na miguu ningenunulia viatu. Kwa hiyo nilichojifunza kwenye hii ajali ni ya kupenda kwa, yani ile kwa dhati.
Kwa dhati.
Unampenda mtu, unamfanyia vitu vizuri kiasi kwamba siku akiwa hayupo, yani unakuwa bado unakumbuka, yani kumbukumbu lile linakuwepo.
Na kumbukumbu.
Kwamba pia nimejifunza kwenye hii ajali kumpenda mtu akiwa yupo hai.
Yeah.
Sio yani uwezi kumposti, uwezi kumwambia unampenda, uwezi.
Mm.
Lakini siku akiondoka katika maisha yako utatamani umwambie vile.
Mm.
Kwa mimi nimejifunza pia, mama nilimhudumia, nilihudumia miguu yake.
Mm. Mm.
Leo hii nina misi, sina mama mwingine wa kumvalisha vile viatu, ila mamangu nilikuwa ninamvalisha. Nimejifunza upendo, sio kama nilikuwa simpendi, ila kutamka neno mama nakupenda nilikuwa siwezi.
Kupenda zaidi. Mm.
Lakini saa hizi namtamkia mama ninakupenda, yani ajue ninampenda, nina uwezo wa kumkisi, nitamkisi.
Mm. Amen.
Unajua tamaduni zetu za Kiafrika ziko tofauti kidogo, nimkisi mama hivyo, lakini tunamkisi.
Eh, eh. Mm.
Naona mpaka mdogo wangu wa kiume anamkisi mama. Kwa nini?
Mm.
Tumeona kwamba kumbe kuna siku mama ataondoka, tutamfanyia nani vitendo.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa tukio hili kubwa ambalo Mungu amenivusha ndani ya mwaka 2024.
Amen. 2024.
Haikuwa rahisi kabisa.
Kwa kweli haikuwa rahisi.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, nilikwambia leo tuna shuhuda nzito. Mtu ambaye alikuwa hawezi kuona, ameshaambiwa macho yamekufa, sasa Mungu anampa neema ya kuona. Lakini tumeona shuhuda mzito pia wa dada Joyce alivyopitia pamoja na familia yake.
Amina.
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana. Kama una sababu ya kulia, basi shuhuda ikakujenge kwamba inuka, simama. Anasema kama mama mwenyewe anasema pasipo mwili huu nitamwona Mungu. Wao wakatiwa nguvu, wakaungana pamoja naye kushikilia imani ya mama yao, na sasa Mungu anawatunza kipekee mno. Joyce, umeongea kitu, nikutie tu, umeongea kitu wakati unasema hivi, unajisikia ile vizuri kumhudumia mama. Mhudumie. Kuna baraka katika kuwahudumia wazazi. Iko baraka. Na hiyo baraka utaiona. Sasa utaiona, ila utaiona. Mimi hivi naishi leo, naishi baraka za mama yangu. Mama yangu ali paralyze, nilikuwa tumemaliza kidato cha 4. Familia yote hata hivi leo kama wanatazama wanajua namna walivyoniachia mzigo. Nimemaliza tu kidato cha 4, naachiwa mama. Nimemlea mama mpaka ananifia mikononi mwangu. Amekufa, hakuna ndugu. Niko peke yangu. Ila baraka za kumlea yule mama, kumwogesha, kumsafisha, wakati mwingine anajisaidia unamsafisha. Yaani alikuwa kwangu mimi mtoto, yaani mimi namlea kama mtoto. Baraka zinazoziona mpaka leo naziishi baraka za kumhudumia yule mama. Kuna baraka ambazo Mungu ataachilia kwenu nyinyi. Endeleeni kushikamana na kumtunza mama. Hata mtazamaji kama umeguswa na hii, kuna namba zinapita hapo. Unaweza ukawatafuta. Sio kwamba wanadhiki, Mungu anawatunza sana. Moyo tu wa kupenda, sema hapana, ngoja niendelee kusupport hawa watoto. Wamefanya jambo la msingi sana. Unaweza ukaguswa ukafanya. Namba zinapita hapo, tupigie, tuambie, tutakuunganisha nao. Ukawasupport tu kwamba endeleeni kumhudumia mama yenu. Sio kwamba wanashindwa kumhudumia, wanaweza na wameweza hata hivi sasa. Ila moyo wako tu wa upendo ukijisikia kusupport kwamba endeleeni na huu utumishi, ninawaunga mkono kumhudumia mama yenu, unaweza ukawasupport. Kuna namba zinapita hapo, tupigie. Ni namba za wachungaji wetu, wapigie, waeleze kama umeguswa na shuhuda hizi. Lakini pia kama una maswali unasema nataka nielewe zaidi au nishuhudie, niwatembelee, nione ni kweli hiki kitu Mungu amemponya kwenye ajali ngumu kama namna hiyo, unaweza kutupigia hizo namba pia. Ukataka kumsikia mama akakuonyesha hata kwa daktari wa macho ingawa mafunuo ni mafunuo, unaweza usipone huko ukapona kwingine, lakini kikubwa ni Mungu ametenda.
Amina.
Kwa kweli Mungu ametenda. 2024 Mungu ametutendea. Na kwa nguvu hiyo hiyo kwa pamoja tumeshikamana kwamba kuna makubwa Mungu atatutendea 2025. Muda unatutupa mkono, tuishie hapa kwa siku ya leo, tuonane Jumatatu ijayo. Lakini kama unatutazama, nikwambie mpenzi mtazamaji, mambo mengine haya hayawezekani kama sio kuwa na huyu Yesu.
Amen.
Kuwa na Yesu kunatosheleza kupata faraja hata katika nyakati ngumu.
Amen.
Katika mazungumzo yao wote kila wakati ni Yesu. Alibaki Yesu ndo anahusishwa.
Ni kweli.
Yaani ilibaki mwenye kauli ya mwisho kusema ni Yesu tu.
Ni kweli.
Kama una huyu Yesu ndo unasikia mtu anapata mambo kama hivyo, anaamua kujimalizia, anajiua kabisa. Anajiona sina thamani. Kama akufa kwenye ajali anakufa kwa pressure kwa sababu ya kupokea, anashindwa namna ya kuhandle tukio alilolipokea.
Sana. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ukiwa na Yesu ni salama zaidi unapopitia nyakati ngumu.
Kweli.
Yumkini wewe unatamani uwe na huyu Yesu ambaye amezungumzwa hapa, ametenda mambo makubwa kwa mama ambaye macho alikuwa amekufa, leo yeye anaona na amekuja mwenyewe.
Na miwani ni anakwambia ni ya kuona tu mbali.
Ni ya kuona mbali, yani
Mbali tu. Anaona vizuri tu, ni kwa ajili ya kuona tu mbali. Lakini kwa dada yetu Joyce na familia yake, kwa yale Mungu ambaye amemtendea mama yake, ni huyo huyo Yesu, kwa sababu wamekuwa naye. Kama unamtamani huyo Yesu, fatisha maombi haya, ni muombe, mkombe mama, muongoze mpenzi mtazamaji. Kwa kifupi tu sala ya toba, afufunge na kipindi umuombe, tuailishe na kipindi chetu, tuonane Jumatatu ijayo.
Amina. Asante sana ndugu mtangazaji. Mungu akubariki sana ndugu yetu kwa kutusikiliza. Kama kweli uko tayari kumpokea huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili atende kwako, kwa maana pasipo yeye sisi hatutaweza neno lolote. Ni wakati wako sasa wa kumkubali huyu Yesu ili naye atende kwako. Basi utanifuatisha sala hii, mimi nitatangulia, wewe utanifuatisha kwa nyuma. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimesikia mengi ambayo umeyatenda kwa ndugu zetu, nami nahitaji kutendewa. Bwana, tumesikia ya kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Hivyo ninakusihi Bwana Yesu, Baba, unikubali jioni ya leo. Ninaomba unipokee. Ninaomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima, ili niwe mtoto wako. Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, nami ninakukubali sasa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakataa mipango yote ya adui katika maisha yangu, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakukubali wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ukayaongoze maisha yangu, ukanitawale wewe Bwana. Ninajikabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Amen.